Anakusumbua ukiwa na striker kama Musonda, Aziz Ki, wewe ukiwa unacheza hiyo haijulikani namba 4 nani na namba 5 nani, lazima utafungwa tu. Lakini upande wa juu striker, Simba ina timu mbovu.
Tunaanza usiku. Usiku wa manane.
Haiwezekani wewe katika wachezaji wote unaowategemea waliokuwa nje ukamtegemea Miquissone. Niliwaambia Miquissone ni usajili ambao uliletwa kwa ajili ya kufurahisha mashabiki wa Simba, lakini haikuwa usajili wenye mantiki kwa msimu huu. Tuko mwaka 2023. Mchezaji kama Miquissone ambaye ameongezeka uzito, ana kilo 122, hauwezi ukamtumia kwenye mechi kama hii ya dabi, si umeelewa? Kwa hiyo manake Simba kufungwa mechi kama ya leo ni kuonesha wapi wana mapungufu ili wanapokwenda kwenye dirisha dogo wakafanya maboresho. Lakini kocha wao Robertinho wanapaswa mtathmini mara mbili mara tatu. Sio kocha wa mpira wa miguu bali ni mhamasishaji. Alikuwa ni mjanja mjanja, anaponea kwenye tundu la sindano. Leo ameona ubora wao. Dakika 90 ameshindwa kuonesha uwezo wake uko wapi. Aliwacha wachezaji watumie akili yao. Kwa hiyo sasa nini kifanyike? Christmas inakuja. Wana uwezo wa kujisaisha sasa hivi. Mgunda yupo. Wamchukue Mgunda wamweke. Sisi taka tuwaambie, walikuwa wanasema Robertinho hawezi kufungwa na Yanga. Sisi kwa naambia tukija kumfunga Robertinho tutapiga kipigo kikubwa. Leo tumewapiga hichi kipigo, yatakiwa apigwe EF. Lakini wao wakadharau, wakaleta dhiaka nyingi, kimekuja kuwadondokea wao. Kwa hiyo tumewadondoshea kitovu. Na wewe unajua kitovu kikimdondokea mtoto hali inakuwaje. Waende wakajisaishe, watafute kocha mpya, wakishindwa wamrudishe Mgunda, ana uwezo wa kuwasaidia. Lakini wakiendelea na huyu, leo alikuwa nyumbani, leo alikuwa nyumbani, watakapokuja sisi tutakapokuwa nyumbani tutapiga zaidi ya hizi. Naam.
Mwalimu, mwambie kwanza neno moja Kisugu.
Kwanza Kisugu nimwambia leo nimekuja na kanga. Nimekuja na kitenge hiki. Hii kitenge tulisema Simba ilipoanzishwa mwaka 36 waitwa Queens, Malkia. Unajua Malkia kazi yao ni kuvaa vitenge. Na nilikuja maksudi na hiki kitenge. Nikiwa Wasafi nilizungumza, kama mnakumbuka nilisema Simba ataingia kwenye mfumo na mpiga chuma 5. Na leo amekubali chuma 5. Lakini kipekee ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta hizi baraka. Lakini tulimwambia Dr. Mama Samia, sisi tuna deni na wewe. Yaani timu yako ni mwananchi. Wewe umetupa vitu vingi sana katika nchi hii. Umetupa ndege, umetupa gari, umetupa kadhalika. Lakini hatujakupa zawadi kubwa zaidi ya magoli. Tuliwaambia yao yao watatoa assist, maana yake itakuwa zawadi kwa Dr. Mama Samia. Yao leo ametoa assist. Tulisema Max Nzengeli atafunga itakuwa zawadi kwa Mama Samia. Leo ametoa. Sasa tuje katika kiufundi zaidi. Kiufundi nikwambia asubuhi kama nakumbuka. Nikwambia ili uwe bingwa duniani katika football science unaangalia vitu vinne, tunaita title contenders, watu wanne wa juu. Yaani hakikisha nafasi ya pili, ya tatu na wanne, hakikisha unawafunga. Tumewafunga ambao ni Azam nafasi ya pili. Tumewafunga Madunduka ambao nafasi ya tatu, si ndio? Tumewafunga KMC. Tumewafunga hao wote, maana yake katika mpira wa kisayansi ukiwafunga wao unakuwa bingwa. Hawezi kumfunga mtu wa mwisho afu kawa kwa sababu wale mnaenda gombania nini kwa mabingwa. Hiki kipigo cha kuzalisha tulimwambia Kisugu, mtaingia zile goli 90 mwaka 42 zilikuwa zinataka zirudie hapa. Lakini wamechanganya changanya, tumepiga goli 5. Sasa hii ni salamu. Salamu kubwa tumwambie vile Robertinho yuko Bongo. Ni unakumbuka nikwambia Robertinho yuko Bongo kwa ajili ya marefali. Marefali wa nchi hii kama angewachezesha fair kabisa fair. Leo tunazungumza Simba na Buzamkia. Lakini mechi zao unaona kabisa marefali magoli ya offside unapewa. Wanapata pointi zake za kijanja ujanja. Tulisema Robertinho sio mchawi wa mbinu. Yaani mchawi wa mbinu hauwezekani katika mechi moja unatengeneza nafasi karibia 10 za adui kuja kushambulia. Huo hauwezi kuwa mchawi wa mbinu. Na tulisema katika kila mechi Simba jinsi anavyocheza wanaruhusu magoli. Hawezi kuwa ni timu bora. Mimi nakuuliza ndugu yangu, CAF wenye mpira wake unasema Yanga ni timu bora. Wewe dunduko unabisha nini? Unaelewa sijui? Yaani CAF unasema Yanga ni timu bora, wewe unabisha. Lakini lazima tumpongeze Ahmed Ally. Ahmed Ally alisema tunaenda kukutana na Yanga timu ambayo ni bora. Umeelewa sijui? Msemaji wao alikiri alisema Yanga ni timu bora. Lakini mashabiki wa Madunduka hawaamini kama Yanga ni bora. Watu kwa pia 5-5 walikuwa wanasema sasa wanao wamepigwa 5. Kwa na KMC baba mmoja na ndugu zao JKT baba mmoja. Hawa Simba ni underdog na tutawadunda ni mpaka pale watatuambia kwa nini wanamleta Mwana Kadugura na kwa nini hawajamweka Hamis Buangala katika hiyo kamati. Kachukua janja wajanja tumo kawaweka, lakini Hamis Buangala ambaye mwenye shauri mzuri hajamweka. Atuambie wazee shida wamefanya nini? Mpira ni science brother. Pale umemwona profesa. Umemwona Profesa Pacome. Tukisema Pacome ni bora kuliko Chama tunaangalia on the pitch jinsi gani anavyofanya. Sasa chuma 5 hizi hapa. Leo wameenda kusambaratika. Leo viboko. Nilisema leo tarehe 5 watang'oa viti. Wewe mwandishi, wewe ni mwandishi bora. Nenda pale uwanjani. Leo hawajatupa viti uwanjani, lakini avocado wameng'oa viti. Kwa Dr. Mama Samia tunamwambia, hawa ndugu zetu washang'oa viti, njoo rekebisha uwanja ndugu zetu.